Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, kila siku klabu ya Dar es Salaam Africans inaangalia uwezekano wa kupata wachezaji wa hali ya juu. Sasa klabu ya Yanga imeona kwamba kuna bahati njema kutoka huko nchini Rwanda baada ya Rwanda ligi kufutwa na APR kuweza kupewa ubingwa. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga walikuwa wanawahitaji kutoka huko nchini Rwanda, hivyo inasemekana kwamba wachezaji hao huenda wakaja Tanzania na wakamalizana na klabu ya Yanga. Sasa nitakutajia majembe manne ya kazi ambayo yameruhusiwa kutua Yanga kukipiga msimu ujao iwapo mambo yatakwenda sawa. Mmoja ya wachezaji anayetajwa kuja kujiunga na Yanga ni Michael Sarpong. Mchezaji huyu ambaye alikuwa anakipiga ndani ya Rayon Sports, yeye aliamua kuvunja mkataba na klabu yake ya Rayon Sports. Michael Sarpong, uwezo wake ambao anao huyu mshambuliaji kutokana na kuweza kufunga mabao ya aina yoyote, ana uwezo wa kufunga goli la kichwa, ana uwezo wa kufunga goli kwa mguu wa kulia na pia ana uwezo wa kufunga goli kwa mguu wa kushoto. Hivyo mabeki huwa wanapata shida sana kumkaba mshambuliaji huyu Michael Sarpong. Yaani uwezo wake ni wa hali ya juu. Huenda klabu ya Yanga ikakamilisha usajili huu mapema baada ya ligi kuu ya huko nchini Rwanda kufutwa. Mchezaji mwingine ni Ali Niyonzima. Ali Niyonzima anayekipiga ndani ya Rayon Sports ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Hakuna ambaye haufahamu uwezo wa Ali Niyonzima. Huyu jamaa anatajwa kwamba ni pacha wa Ali Niyonzima. Kiwango alichokionyesha msimu huu ni wazi kabisa kwamba anakwenda kuchukua namba ya moja kwa moja ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo GSM tayari wanaendelea kufanya mipango ya kuweza kukamilisha taratibu za usajili wa kiungo huyu ambaye ana uwezo wa kucheza vizuri katika nafasi ya ukabaji. Hivyo Papy Kabamba Tshishimbi anaweza akawa amepata mbadala mzuri au mtu ambaye atampa changamoto. Mchezaji mwingine ni Julius Ulimwengu. Julius Ulimwengu naye anakipiga ndani ya Rayon Sports. Uwezo wake alioonyesha msimu huu huko nchini Rwanda ni moja ya viungo ambao ni bora kwa sasa. Hivyo Yanga endapo wakafanya taratibu za haraka na wakaweza kumsajili Julius Ulimwengu, hivyo watakuwa wamelamba dume. Hivyo Yanga tayari walimtumia mkataba kiungo huyu ili aweze kusaini mkataba wa miaka 2. Hivyo Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kumnasa kiungo huyu. Mchezaji mwingine ni Fabrice Mugheni. Bwana Fabrice Mugheni, klabu ya Simba Sports Club nao walikuwa wanamhitaji kiungo huyu. Hivyo Yanga wanaingia kwenye wakati mgumu baada ya Simba Sports Club kutuma maombi ya kutaka kumsajili kiungo huyu Fabrice Mugheni. Uwezo wake ambao ameweza kuonyesha msimu huu, pasi za mabao pamoja na magoli ya mashuti ya mbali ambayo amekuwa akiyafunga huko nchini Rwanda ni kitu ambacho kimeweza kuwavutia mabosi wa Yanga, hivyo kutaka mapema kabla Simba haijatumia mbinu zao zile. Kwa tukumbuke kwamba Simba Sports Club ilitumia mbinu ya kumsajili Luis Miquissone katika dirisha dogo, mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kuja Yanga, lakini baadaye tukaona Simba Sports Club tayari wameweza kumsaini. Hivyo Yanga wanatumia taratibu kwa haraka haraka ili waweze kumnasa Fabrice Mugheni. Tumeona majembe hayo manne ambayo tayari huenda wakaja Tanzania na wakaweza kukamilisha usajili mapema. Nimemtaja hapo Michael Sarpong mshambuliaji, nimemtaja kiungo Allen Niyonzima, nimemtaja ana uwezo wa kucheza winga pamoja na kiungo huyu Julius Ulimwengu pamoja na Fabrice Mugheni kiungo huyu Rasta. Sasa Fabrice Mugheni huyu ni mchezaji hatari kweli kweli, na ndio maana hata Simba Sports Club wanataka watumie mbinu zao za kuweza kumnasa. Nyota hao kwa sasa wanaweza kutoa bongo kwa kuwa shirikisho la soka la Rwanda FERWAFA limemaliza msimu mazima kwa kuipa ubingwa APR na kuwafanya wachezaji wanaomaliza mikataba kuwa huru na kusepa. Habari zinaeleza kuwa muda wowote wanaweza kuja kuongea na Yanga, ila kitakachowachelewesha ni suala la mipaka ambayo bado imepigwa pini kutokana na kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Wanaweza kuja wakati wowote kwa kuwa ligi kuu ya Rwanda imefutwa.
Kitakachowazuia kuja mapema ni mipaka kufungwa, ila mambo yakiwa sawa watakuja, ilieleza taarifa hiyo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Saidi amesema kuwa iwapo wanahitaji kumpata mchezaji hawawezi kushindwa. Hiyo imekuwa ni kauli ya Hersi Saidi kwa sasa. Kwa hiyo Yanga wana uhakika zaidi ya kupata viungo hawa. Kwa hiyo wanaweza kumpata Michael Sarpong muda wowote, Fabrice Mugheni, Hali Niyonzima pamoja na nyota huyo. Lakini pia masuala ya usajili kama unavyofahamu kuna kuwaga na ugumu sana. Hivyo Yanga tayari wametuma mikataba ili waweze kuwanasa wachezaji hawa. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.